Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kwa bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe, kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikuletee wachezaji wa kizawa ambao watakwenda kuachwa ndani ya Young Africans Sports Club. Wachezaji wa kizawa ambao watakwenda kuagwa rasmi ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club na hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Kama tunavyojua kwamba Yanga ndio mabingwa wa NBC Premier League, pia ndio mabingwa wa CRDB Federation Cup, na msimu huu ulikuwa msimu mzuri kwao, na katika klabu bingwa waliweza kufika katika hatua ya robo fainali. Tukiachana na hayo ya msimu uliopita, ni kwamba viongozi wa Yanga sasa tayari wameanza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao, msimu wa 2024 2025, ili waweze kupata mafanikio zaidi ya haya walioyapata katika msimu huu uliomalizika. Inasemekana kwamba Yanga watakwenda kukata baadhi ya majina na kuwaacha kabisa ili waweze kwenda kuleta wachezaji wengine bora zaidi kuelekea michuano mbalimbali ya msimu ujao. Hasa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wazawa ambao wapo ndani ya Young Africans Sports Club watakwenda kuachwa moja kwa moja. Hii ni sababu baadhi yao mikataba yao inakwenda kuisha na wengine wamekuwa na kiwango duni sana ndani ya kikosi cha Young Africans Sport na wamekuwa wakipata namba mara chache, hivyo watakwenda kutolewa kwa mkopo kwa baadhi ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba wengine wataachwa kwa sababu ya mkataba wao imekwisha na wengine wataachwa kwa sababu ya viwango vyao duni, hivyo wataenda kutolewa kwa mkopo na katika msimu ujao hawatakuwa ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club. Basi kwa sasa nikakuletee wachezaji wa kizawa ambao moja kwa moja watakwenda kuachwa na Young Africans Sports Club. Mchezaji wa kwanza wa kizawa ambaye atakwenda kuachwa na Young Africans Sports Club ni Metacha Mnata. Metacha Mnata ni goalkeeper wa Young Africans Sports Club, pia ni goalkeeper wa Taifa Stars. Metacha Mnata kwa pale Yanga alikuwa yupo kama goalkeeper namba 2 akitokea nyuma ya goalkeeper namba 1 ambaye ni Diarra. Metacha Mnata amemaliza mkataba wake ndani ya Yanga, hivyo hata ongezea tena mkataba mwingine. Ni kwamba Yanga wanafuatilia saini ya goalkeeper mwingine mzawa anayejulikana kwa jina la Yona ili aje achukue nafasi ya Metacha Mnata. Na ni kwamba Metacha amepata ofa nyingine mbalimbali katika vilabu vya ligi kuu ya NBC Premier League. Mchezaji mwingine atakaye kwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunamjua ni mchezaji mzuri sana, lakini amekuwa akikosa namba ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club. Hii ni kwa sababu katika eneo analicheza kumekuwa na wachezaji wa kigeni na wenye quality zaidi, hivyo amekuwa akipata namba mara moja moja, hasa katika mechi ndogo ndogo na hasa katika mechi za kirafiki. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa na Young Africans Sports Club ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi baada ya kusajiliwa na Young Africans Sports Club hakuonyesha kile ambacho wanayanga wengi walitarajiwa, kiasi kilichofanya kuweza kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya Coastal Union Football Club ambapo amemalizia mkopo wake msimu huu. Hivyo basi ni kwamba moja kwa moja Crispin Ngushi atakwenda kuachwa na Young Africans Sports Club. Hii ni mara baada ya kumaliza mkopo wake aliokuwa anatumikia ndani ya kikosi cha Coastal Union, na hivyo msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Mchezaji mwingine ambaye ataachwa pia ni Yusuf Athmani ambaye naye amekuwa akipata namba mara moja moja sana na kiwango chake ni kidogo ambacho hakiendani na ushindani ambao Yanga wanaotaka. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi hicho ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari licha ya kuwa na ubora mkubwa na mara nyingi amekuwa akianza ndani ya kikosi cha Young Africans Sports Club, inasemekana atakwenda kuachwa ndani ya kikosi hicho. Kwanza mkataba wake umekwisha, lakini licha ya kuwa mkataba wake umekwisha ni kwamba amepokea ofa mbalimbali za hapa ndani ya Tanzania. Inasemekana kwamba Simba na Azam wamepeleka ofa kwa Kibwana Shomari ili kuhitaji huduma yake. Hivyo ni kwamba Kibwana Shomari atakwenda kuondoka moja kwa moja ndani ya kikosi cha Yanga. Pia katika namba yake anacheza Yao Kouassi ambaye ana kiwango bora zaidi, hivyo mara nyingi naye kwa msimu huu alikuwa akianzia nje. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa na kikosi cha Yanga wa kizawa ni Abubakar Salum Sure Boy. Pia huyu ni mchezaji mwingine ambaye aliposajiliwa Yanga alikuja akiwa na makali sana, lakini baada ya muda basi makali yake yaliweza kupungua na mara zote alikuwa anaanzia benchi na amekuwa akipata namba mara moja moja hasa katika mechi zile ambazo hazina ushindani mkubwa na katika mechi zile za kirafiki, hasa katika zile mechi ambazo hazina ushindani mkubwa. Kiwango chake kitamfanya moja kwa moja aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Young African Sport Club kupisha usajili mwingine. Mchezaji mwingine wa kizawa ambaye ataenda kuondoka ndani ya klabu ya Young African Sport Club ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa ndiye kapteni wa Young African Sport Club, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Mwamnyeto ameweza kupokea ofa mbalimbali za hapa ndani ya Tanzania. Inasemekana kwamba Simba Sport Club wanamhitaji mchezaji huyu, na ni kwamba Mwamnyeto mkataba wake na Yanga umefikia ukingoni msimu huu. Hivyo Mwamnyeto atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na ni kwamba ndani ya kikosi cha Yanga yupo Dickson Job ambaye wanacheza namba 1, na Dickson Job amekuwa na kiwango bora zaidi kumshinda Mwamnyeto ambaye mara nyingi amekuwa akifanya makosa madogo madogo yanayopelekea kuigharimu Yanga. Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto naye ni miongoni mwa wachezaji wa kizawa ambaye atakwenda kuachwa na Young African Sport Club. Hivyo kiujumla ni kwamba Young African Sport itakwenda kuachana na wachezaji 7 wa kizawa ambao ni Metacha Mnata, Zawadi Mauya, Crispin Ngushi, Yusuf Athmani, Kibwana Shomari, Shua Boy pamoja na Bakari Mwamnyeto. Wewe kama mwana Yanga unaona nani katika wachezaji hawa ambao watakwenda kuachwa na Young Africans anafaa aendelee kusalia katika kikosi hicho, au ni wachezaji gani ambayo wewe mwenyewe unakubali kwamba waweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Young Africans ili kupisha usajili mwingine? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.